Mazoezi na kufunga, je, vina uhusiano? Na kama uhusiano upo baina ya mazoezi na kufunga, je, ni namna gani nzuri ya mtu anaweza kufanya mazoezi huku akiwa amefunga? Nadhani hili swali linawatesa watu wengi sana. Ninaomba uwe na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kupata majibu ya maswali yako.
Warrior.
Kwanza naomba niseme hivi, kwenye swala zima la ufungaji wa chakula ama kufunga kula, fasting, tunatakiwa tujue kwamba ni kipindi ambacho mtu haingizi chakula chochote mwilini mwake. Inamaanisha kwamba ameacha kipindi cha masaa ama kipindi cha siku ambacho yeye kama yeye hali, yaani chakula kwake ni kwamba kinakuwa ni mwiko. Inawezekana ni kwa sababu ya masuala ya kiimani ama inawezekana ni kwa ajili ya masuala ya kiafya. Lakini tunapoongelea sana sana kwenye masuala ya kufunga na mazoezi, tunaongelea kuhusiana na kufunga kwa ajili ya kuweza kupata matokeo, aidha ni kupunguza mwili ama kuweza kupata mwili mzuri ambao umejengeka, ambapo umeweza kupunguza fats kwenye mwili, umepunguza unene wa mwili wako. Na katika hilo swala tunataka kujua kuna kitu kinaitwa intermittent fasting ambacho sisi sana sana leo ndio tutakachokiongelea sana sana, nikimaanisha unafunga kwa masaa kadhaa ndani ya siku nzima, nikimaanisha aidha ni umeamka asubuhi haujala kitu chochote kuanzia asubuhi mpaka labda majira ya mchana muda saa 6, nikimaanisha ni masaa 6 unakuwa huingizi kitu cha aina yoyote mwilini mwako. Na katika kipindi hiko ndo ambacho sana sana tunachokiongelea hapo. Mtu anaweza akafanya mazoezi katika kipindi hicho kuweza kumwezesha aweze kupata matokeo mazuri. Na unaweza kujiuliza kuna uhusiano gani baina ya kufunga na kufanya mazoezi. Mahusiano yako kama yafuatavyo. Mtu anayefunga anakuwa ana benefit tatu endapo atakuwa anafanya mazoezi huku akiwa amefunga. Benefit hizo ni zipi? Cha kwanza ni kuweza kutengeneza misuli kwa urahisi zaidi. Nikimaanisha nini? Kwenye utengenezaji wa misuli kwenye research tofauti tofauti inaonyesha kwamba mtu aliyefunga ana activation kubwa sana ya enzyme P70S6K zaidi ya mtu ambaye hajafunga. Nikimaanisha kwamba katika kipindi ambacho mtu anakuwa amefunga ana uhakika mkubwa ama ana kiwango kikubwa zaidi ya kutengeneza misuli kupitia absorption of protein zaidi kupitia enzyme ya P70S6K zaidi ya mtu ambaye hajafunga. Najua mtu anaweza akajiuliza kwamba kwenye ile milo ya mtu ambaye anafanya mazoezi ya sasa anaijenga misuli kwamba kuna kitu kinaitwa pre-workout meal na post-workout meal. Kwenye ile pre-workout meal, je, mtu hapaswi kula? Na mtu anaweza akaniuliza kama ni hivyo, kwa hiyo inamaanisha katika utaratibu wa ulaji nitakuwa ni mbovu? Hapana. Hapa sana sana naongelea na wale watu ambao wanataka kujenga misuli, ambao wana miili mikubwa, ambao wanafanya kitu ambacho kinaitwa cutting ama shredding. Ukitaka kutengeneza misuli kwa kiwango kikubwa zaidi, inamaanisha kwamba ukiwa umefunga katika kipindi kizima cha masaa kadhaa, iwe ni masaa 6 kuanzia asubuhi mpaka mchana, unarahisisha zaidi katika kitu inaitwa protein absorption, kwamba kiwango cha umeng'enyaji ama synthesis ya protini inakuwa ni urahisi zaidi kuliko yule mtu ambaye hajafunga. Kwa hiyo katika mtu ambaye, katika one of the benefit ambayo mtu anaweza akapata kwenye kufunga na kufanya mazoezi ni uwezo wa kuweza kutengeneza misuli kwa haraka zaidi. Faida nyingine ni katika kupunguza kiwango cha mafuta mwilini. Na hiyo inaweza kusaidika, mtu anaweza akasaidika kwenye swala hilo ni endapo pale mtu anapofunga kuanzia labda kusema kipindi cha kuanzia masaa 7 kuendelea. Nikimaanisha nini? Mtu anapofunga mwili wake unachokifanya ni kwamba unasababisha kwamba misuli iweze kuondoa yale mafuta ambayo yamekuwa deposited katika misuli. Inamaanisha nini? Kile kiwango cha mafuta ambacho kimekuwa deposited kwenye misuli kinakuwa absorbed ama kinatumika ili kukuwezesha kuweza kupata nguvu katika kipindi hiko chote ambacho umekuwa umefunga. Kwa hiyo kipindi hiko chote inamaanisha kwamba mafuta ambayo yalikuwa yamejihifadhi kwenye misuli yanatumika, na pia kile chakula ambacho kinakuwa hakitumiki endapo mtu anapokuwa anakula alafu akifanyii kazi, kile chakula ambacho kimejihifadhi katika misuli, katika sehemu tofauti tofauti za mwili ambazo zina Zinaashiria unene zinakuwa zinatumika endapo mtu anapokuwa amefunga. Kwa hiyo inamsaidia mtu kuweza kushrink katika body size ama kupunguza mwili wake kwa urahisi zaidi ukilinganisha na mtu ambaye hafanyi swala zima la kufunga na anafanya mazoezi. Na watu wengi sana wanakuwa wanasema kwamba mtu labda anaweza kusema labda nimefanya mazoezi kwa miezi kadhaa lakini sioni matokeo. Mtu ambaye amefanya mazoezi kwa katika kipindi kirefu cha kuanzia labda mwezi, miezi miwili kuendelea, alafu hajapata matokeo mazuri, tunamshauri kwamba mtu huyo aweze kuassociate kufunga ili kwamba aweze kupata matokeo mazuri. Na hiyo inatupelekea katika faida yetu ya mwisho ya tatu. Katika faida ya mwisho ni kwamba mtu anayefunga na kufanya mazoezi ana uhakika mkubwa sana kuweza ku retain ama kuweza ku absorb, nikimaanisha kwamba kuweza kufyonza mafuta kwa kiwango kidogo zaidi ukilinganisha na mtu ambaye hafungi na anafanya mazoezi. Na maana gani? Ni kwamba kikawaida binadamu anapoamka asubuhi ni kwamba anakuwa na absorb zaidi ama anakuwa anatumia zaidi vyakula vingine vilivyokuwa mwilini, hasa pale ambapo unakuta ametoka kulala na ameamka sasa. Ni kwamba anaweza kutumia vyakula vya aina vyote, protini, wanga, vyote. Lakini kiwango cha mafuta ambacho kinatumika mara nyingi katika hapa katikati ya siku hapo, kuanzia muda wa saa 5, saa 6 kuendelea mpaka muda labda saa 10. Katika kipindi hiko kama mtu amefunga inamsababishia yeye kwamba anashindwa kuabsorb mafuta mengi, kwa sababu unakuta katika kipindi chote hiko ni kwamba mwili wake ulikuwa unatumia stored fats ambazo zilikuwa kwenye mwili wake kama source of fuel. Kwa hiyo yeye akiweza kuabsorb ama kuweza kula vyakula ambavyo vina natural fats kama parachichi, hizi kama nuts kama karanga, almonds, ama pumpkin seed, mbegu za maboga ambazo zina omega 3 fats. Yale yote mafuta ambayo ni natural mazuri yanaweza kumsaidia yeye kuwa na mwili mzuri zaidi na kuburn calories nyingi katika mwili wake yeye. Kwa hiyo tunashauri watu waweze kufanya mazoezi huku wakiwa wamefunga. Na mtu anaweza akajiuliza ni mazoezi gani ni mazuri sana kuweza kufanya katika kipindi chote cha mfungo. Katika mazoezi ambayo tunashauri ni mazoezi ambayo kidogo yanaweza kusababisha heartbeats zako ziongezeke, nikimaanisha kwamba mazoezi ya high interval intensity training, nikimaanisha ni mazoezi ambayo yanakuwa kidogo ni makali, ambayo yanafanyika katika kipindi kidogo sana, lakini kinaweza kuwa effective ama vikafanya kazi kubwa zaidi. Na mazoezi kama hayo ni kama mazoezi ambayo yanachanganyikana kama weights. Mtu anaweza akanyanyua weights, lakini anaweza akapunguza volume, ikimaanisha kwamba anaweza kufanya sets chache. Inamaanisha kwamba kama umezoea kufanya sets labda 8 ukiwa kawaida kama hujafunga, basi unaweza ukapunguza zile sets zikawa labda sets 4, ili kwamba kuwezesha wewe kuweza kufanya mazoezi kwa uwepesi zaidi. Nikimaanisha kwamba ukipunguza kiwango cha chakula, maisha na nguvu pia inaweza ikapungua. Lakini kama ukifanya mazoezi kwa usahihi pia ni kwamba matokeo yake yanaweza kuwa mazuri. Na haimaanishi tu kwenye kunyanyua chuma, inawezekana hata mazoezi mengine kama cardio, nikimaanisha traditional na modern cardio. Kama traditional ambayo tumezoea treadmills, tunafanya mazoezi ya cross trainer, tunafanya mazoezi ya baiskeli, na hata kwenye hizi modern ambazo labda mazoezi ya burpees, unafanya mazoezi ya mountain climber, unakuwa una monitor kiwango cha sets ambazo unakuwa unazifanya na reps pia. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo unaweza kujihakikishia kupata matokeo mazuri zaidi ukilinganisha na mtu ambaye hafungi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kufunga na mazoezi vina uhusiano, na mtu kama anataka kupata matokeo mazuri, hasa wale ambao wamefanya mazoezi kwa kipindi kirefu na hawajapata matokeo mazuri, nadhani wakiweza kujaribu katika hii njia ya kuweza kufunga na kufanya mazoezi wanaweza kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo mpaka hapo naomba niseme asante sana kwa kufuatilia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na na imani kwamba utafuatilia video zingine, na ili kujihakikishia zaidi naomba kwamba usubscribe kwenye channel yetu na uweke notification on kwamba ili uweze kujuzwa kama tumeweza kuposti video mpya, na ili uweze kujuza watu wengine pia kama kuna video mpya imetoka kutoka KUAFIT. Kwa hiyo until next time, naomba stay fit na kuwa fit.